Ikiwa ni masaa kadhaa tu yamepita toka Harmonize achia albamu yake ya pili inayokwenda kwa jina la High School yenye jumla ya nyimbo 20. Albamu hiyo bana imeweza kuwa na rekodi nzuri na mwendelezo mzuri sana katika mauzo kwenye upande mzima wa digital platforms baada ya kufikisha zaidi ya streams milioni 1 kwenye mtandao mmoja tu wa kustream music unaofahamika kwa jina la AudioMack. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo nakupa mkusanyiko wa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini nikujuze tu kama haujawa mwanafamilia ya Rick Media, kuna vingi sana unavikosa. Kikubwa zaidi ambacho unaweza kufanya ni kusubscribe YouTube channel ya Rick Media. Hakikisha ukisha subscribe una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Ukishamaliza hapo, pia unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu aka website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Utakuwa umetisha zaidi. E bana, kuhusiana na albamu mpya ya Harmonize na kwenda kwa jina la High School, we all know kwamba Harmonize alitangaza kwamba itakapofika tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 ataachia albamu yake ya High School. Of course, imekuwa hivyo, albamu imetoka rasmi na sasa unaweza kuipata kwenye digital platform zote za kuuza muziki ulimwenguni. Of course, ni album nzuri sana yenye mkusanyiko wa nyimbo 20, huku itakugharimu zaidi ya lisali moja na dakika 10 kuweza kuisikiliza albamu hiyo yenye nyimbo 20 kutoka kwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Sasa good news ni kwamba mauzo ya albamu hiyo yaendelea kuwa vizuri, kwa sababu tukizungumzia mauzo ya album kwa sasa kwa hapa Tanzania tutazungumzia digital platforms, na jinsi ambavyo kazi inauzika kwenye digital platforms ndipo hapo ambapo tunaona impact ya album ya msanii husika. So Harmonize kupitia mtandao wa AudioMack pekee ameweza kufikisha zaidi ya streams milioni 1, yes, kupitia albamu yake ya High School, ikiwa tu ndani ya masaa 9 alikuwa amefikisha rekodi hiyo, na mpaka sasa albamu hiyo inaitafuta masaa 24, yani siku moja, kwa sababu aliachia usiku saa 6 kamili. So mpaka kufikia masaa 9 tayari albamu hiyo ilikuwa imeshafikisha streams milioni 1 kwenye mtandao wa AudioMack, mtandao maarufu sana wa usambazaji wa muziki ulimwenguni. Hiyo ni AudioMack pekee, bado kuna platform zingine pia kama Boomplay, iTunes, lakini pia kuna Spotify na nyinginezo nyingi. Kuna YouTube pia, bado hatujapata data kamili, lakini data tuliokuwa nayo ni hii hapa ya AudioMack, ambapo mpaka sasa ina zaidi ya streams milioni 1 kwenye mtandao huu ambao of course umekuwa ni friendly sana kwa Watanzania na Wanaafrika Mashariki wanaotumia sana. Mimi mwenyewe natumia sana AudioMack, so umekuwa ni mtandao fulani hivi ambao watu ni rahisi pia kutumia, na wasanii pia wamekuwa wakitumia fursa hiyo kupakia kazi zao humo ndani. Ukiangalia album zingine pia nao zinafanya vizuri sana. So Afro East imeanza vizuri kwa kupiga hatua ya kufikisha streams milioni 1 ndani ya masaa 9 tu. So pengine tukapata matokeo machanya zaidi au makubwa zaidi kutoka kwenye album hii ya Harmonize na kwenda kwa jina la High School. Sasa kama ulikuwa umepitwa bwana kuhusiana na album ya Harmonize, Harmonize ameachia album mpya. Lazima tujuzane kwa sababu kuna watu pia waga wao sio wafuatiliaji sana. Lazima nikujuze kwamba Harmonize ameachia album mpya ambayo inakwenda kwa jina la High School, na ni album ambayo ina jumla ya nyimbo 20. Na orodha ya nyimbo ipo kama hivi ifuatayo. So ifuatavyo: ngoma namba 1 inaitwa Sorry, ngoma namba 2 ni Outside, ngoma namba 3 inaitwa Serious Love, ngoma namba 4 ni Always, ngoma namba 5 ni Why featuring Sarkodie kutoka nchini Ghana, ngoma namba 6 ni Turn Up, ngoma namba 7 ni Mtaje, ngoma namba 8 ni Usia, ngoma namba 9 Dunia, wimbo namba 10 ni Mdomo featuring Ibra Firstborn wa Konde Music Worldwide huyo. Ngoma namba 11 ni Influencer, ngoma namba 12 ni Mood akiwa amshirikisha Naira Marley, ngoma namba 13 ni Single, ngoma namba 14 ni Why Do You Miss Me featuring Angela, ngoma namba 15 ni I Can't Stop, ngoma namba 16 ni One Question, ngoma namba 17 Sandakalawe featuring Busiswa, ngoma namba 18 ni Muziki, ngoma namba 19 ni Kamaliza featuring Sholo Mwamba, ngoma namba 20 na ambayo imefunga dimba la albamu hii inaitwa Teacher. Of course hii ni ya mapiano ambayo ilifanya vizuri sana since imeachiwa. So hiyo ndio orodha kamili ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album mpya ya Harmonize na kwenda kwa jina la High School. Na upande wa mixing na maproducer wa album hii ni Big Boy Beats kutoka Konde Music Worldwide, yuko Mr Simon, yuko Black, yuko Abba, yuko Young Keys, yuko Hunter, yuko Daxo Chali, yuko DJ Tito, LAX, Ayo Kenny, YP Keys pamoja na Steve. So Hao ndio watayarishaji wa albamu hii hapa, kuhusika kwenye midundo, mixing na mastering pia. Na ngoma hii bana, albamu hii ina katika nyimbo 20, ngoma 20, ngoma 12 zimeimbwa katika lugha ya Kiingereza. So Harmonize ameamua kuwa tofauti sana katika album hii, na of course matokeo tumeyaona, album ni kali na ina collab chache ambazo wengi walitegemea Harmonize ataweza kutafuta wasanii wale wakubwa wakubwa tuliowazoea sisi, lakini ameweza kuchukua wasanii ambao na hakika kabisa watampa good music na kumfikisha somewhere kupitia album yake, na ndio hivyo ambavyo imefanyika. Album imeenda sokoni, imepokelewa vizuri mpaka sasa kupitia digital platform tu ya AUDIOMACK ina zaidi ya STREAMS milioni 1. So unaweza kaona kabisa kwamba ni mwanzo mzuri sana wa albamu hii inayokwenda kwa jina la High School kutoka kwake Konde Boy Jeshi Harmonize. Yeah. So ndo hivyo bana. Lakini pia kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na albamu hii ya Harmonize kwa sababu watu wanaonekana mastaa kama vile wameipa kisogo. Mastaa hawajashiriki katika kuipush kabisa albamu hii. Ukiachilia mbali wasanii kutoka Konde Music Worldwide kuipush kupitia digital platforms, haswa kwenye mitandao ya kijamii, inamaanisha Instagram pamoja na Facebook pia huko na nini kwenye page mfano kama za Instagram of course ambayo inatumika sana kwa hapa Tanzania. Mastaa ni kama vile wameipa kisogo album hii. Watu hawajaposti kabisa album ya Harmonize. Sijui ni nini, au pengine kuna mtafaruku kidogo kati ya Harmonize na wasanii wenzake. Hatujafahamu, tunazidi kuifuatilia story hii. Kwa nini Harmonize amekosa support kutoka kwa wasanii wenzake kutoka Tanzania? Kwa nini amekosa hiyo support ambayo tulitegemea labda ataweza kuipata? Kwa sababu unapofanya vizuri tunaamini kabisa wasanii wenzako pia wanaona, hivyo lazima pia upongezwe au unasema wakutie moyo hata kwa kuposti tu. Unajua msanii mkubwa akiposti kazi yako inamaanisha kwamba ameverify, na kutoposti kazi ya msanii mwenzako inamaanisha kama vile kuna shida kidogo, hakuna maelewano mazuri kati yako wewe na wasanii wenzako, au pengine kuna tatizo kidogo ambalo lipo kati yako na wasanii wenzako. So ndio issue kubwa ambayo imekuwa ina raise pia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanahoji kwa nini album ya Harmonize haijapewa promo kivile na mastaa wenzake, ni kama vile wameipa kisogo. We don't know actually what's going on kati ya Harmonize na mastaa wenzao, mastaa wenzake. Labda pengine wataposti, tujipe muda pia, kwa sababu ni siku moja tu inaenda kupita since albamu hiyo iachiwe rasmi. Yeah, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kutufuatilia pia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. Facebook unaweza kulike page yetu pale na kuifollow, inapatikana kama Rick Media TZ. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yanakujia kupitia Rick Media. So kikubwa cha kufanya ni hivyo, lakini pia usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata story nyingi sana exclusive kabisa utazipata kwenye website yetu hii hapo. Ina mambo mengi ambayo huwezi ukayapata Instagram, huwezi ukayapata kupitia Facebook, ni exclusive kabisa unapata kupitia rickmedia.co.tz, website ya kijanja ambayo unaweza kuipata kwa haraka zaidi na kwa spidi ya hali ya juu. Mimi naitwa Ricky, bye bye.